Mtazamaji wa Kishamba TV, hujambo? Jina langu ni Teddy Tino. Kesho ndio siku ya Jumamosi, kilele cha wiki ya mwananchi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuna vitu vingi ambavyo utakwenda kuvishuhudia, burudani na mambo mengine, lakini jambo kubwa ambalo wengi tunalisubiri ni kuona ule mchezo wa kirafiki wa Young Africans na Kaizer Chiefs. Nipo na Dominic Salamba, mchambuzi wa soka. Tutakwenda kutazama kwa pamoja mchezo huu wa kirafiki. Habari ya kazi?
Salama ndugu yangu, za kwako?
Njema, uko vizuri?
Hata namshukuru Mungu.
Nimefurahi kukutana nawe tena kwa mara nyingine.
Karibu, maki ni muda mrefu sijakuona. Karibu tena.
Asante. Bwana, kesho ndio siku ya mwananchi. Kwanza kabla ya kwenda kutazama mchezo husika wenyewe, unaizungumziaje hii wiki ya mwananchi mpaka tumefikia siku hii ya leo ya Ijumaa kuelekea Jumamosi kesho ambako ni kilele?
Kimsingi nafikiri ni utamaduni mzuri ambao Watanzania tumeweza kujiwekea kwa hizi timu zetu kuwa na haya matamasha ambayo yanakwenda kusaidia kuibua hisia za mashabiki, lakini pia yanakwenda kusaidia kuweza kupush ajenda za klabu, ikiwa pamoja na kwenda kuuza bidhaa mbalimbali ambazo klabu wanakuwa wanaziintroduce katika kipindi hiki. Utakuwa ni shahidi, Yanga wametoka kuzindua jezi karibia wiki mbili zilizopita, jezi zao zimezinduliwa na siku ya kesho ndio kilele. Walianza kwa matukio mengi, walizindua kule Mwanza, mashabiki wajitokeza mbalimbali, lakini toka wiki hii imeanza wamekuwa wana activity mbalimbali ambazo wanazifanya, kwenda kuona wagonjwa, kufanya usafi na kutoa misaada. Maana yake ni kwamba wanakwenda kuwa karibu na mashabiki wao na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo kwanza inakwenda kuongeza kundi kubwa la watu ambao pengine walikuwa wana mtizamo tofauti kuhusu na mpira wa miguu, waone kwamba ni kitu kizuri ambacho kinasaidia kuwa karibu na jamii, lakini kuweza kutatua matatizo mbalimbali ambayo jamii inakuwa inawakabili. Kwa hiyo wanakwenda kutengeneza mashabiki wengine wapya wengi, lakini pia hata kwa vijana wengine kuweza kuhamasika kuweza kupenda mchezo wa soka. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni kitu kizuri ambacho nakifanya, na kwa wiki hii wamekuwa na programu nzuri ambazo wanazifanya, walikuwa Manzese na maeneo mengine. Kwa hiyo kesho tegemea kwenda kuona wananchi wakienda kujumuika na kwenda kufurahia, kuweza kwanza kuona wachezaji wao wapya, lakini kuweza kuona maandalizi ya msimu unaokuja kwa kuona timu yao kesho kiingia uwanjani kwa mara ya kwanza, na hasa wakiwa wamefanya usajili mkubwa katika misimu ya karibuni, kitu ambacho kilikuwa hakijazoeleka. Yanga walikuwa wanasajili mchezaji mmoja, wawili, watatu, lakini sasa hizi wamekwenda zaidi ya wachezaji sita wameenda kuwasajili, kwa maana ni kama vile wanakwenda kuanza upya katika msimu unaokuja, na mechi ya kesho itakwenda kutoa kipimo kamili kuweza kuona maandalizi yao kama itakwenda kureflect kwenda kutetea kile ambacho walikuwa wamekusanya msimu uliopita.
Mechi ya kesho ya Kaizer Chiefs unaizungumziaje? Mchezo huu wa kirafiki Yanga na Kaizer Chiefs.
Kwanza nafikiri mchezo wa kirafiki ambao timu mbili zinakwenda kukutana una pande mbili au tatu. Pande ya kwanza unazungumzia ni kutengeneza mahusiano mema baina ya Yanga na hii klabu kutoka South Africa. Kwa hiyo tayari maana yake watu mbalimbali kutoka Afrika Kusini, vyombo vya habari watakuwa wanafuatilia kuweza kuona mchezo namna gani kwa Yanga inakwenda kujitangaza. Lakini kwa upande mwingine ni kipimo cha kwenda kujiandaa katika msimu unaokuja, kuzingatia wana mwalimu mpya na benchi sehemu kubwa ni jipya la ufundi, lakini pia wameingiza wachezaji wengi wa kigeni. Kwa hiyo ndio kipimo pekee ambacho tunataka kukifanya kabla ya kwenda kuanza kutetea makombe yao waliochukua msimu uliopita. Unafahamu walichukua ngao ya jamii, walichukua ligi, wakachukua kombe la FA na wakafika fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo katika msimu unaokuja wangetamani pengine ndio waanze na gia hilo walioanza kwenda kuliteni yale ambayo wanayo, lakini pia kwenda kusogea, ukizingatia msimu unaokuja hawaendi kwenye shirikisho, wanakwenda kwenye klabu bingwa. Kwa sababu pale pana mahusiano ya mafanikio kwamba kama ulifika fainali ya shirikisho basi at least uingie hata makundi au robo au nusu, ili kutengeneza uwiano wa records. Kwa hiyo watakwenda kutumia mechi hii kwenda kujipima, je, katika kikosi ambacho wanacho na mwalimu ambaye wako naye anaweza kuwafikisha kwamba kwa watu wengi walikuwa wanatarajia katika msimu unaokuja. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakwenda kuwa ni ya kirafiki, lakini kipimo sahihi kwa Yanga kuweza kuona maandalizi yao kuelekea kwenye msimu unaokuja, lakini pia itakwenda kuwa ni sehemu ya wachezaji sasa na wenyewe kwenda kuonyesha nini ambacho wanacho, lakini mashabiki kwenda kutengeneza confidence ya msimu unaokuja kwa kuangalia kile ambacho kesho kitakwenda kupatikana.
Kuna kitu ambacho Gamondi anaweza kukipata katika mchezo wa kesho?
Yani kikubwa, kwa sababu kesho obviously watakwenda kutumia wachezaji karibia wote wa kikosi cha kwanza, na mchezaji akiwa mazoezini ni tofauti na kwenye mechi. Kuna tabia mbili tofauti. Kuna wengine wakiwa mazoezini wana kliki, wanakuwa comfortable. Kuna wengine wana tabia wanakuwa wana match fever, wanakuwa wanaogopa mechi. Kwa hiyo haya yote uwezo ukayaona kama utakuwa upate mechi za majaribio. Kwa hiyo kesho itakwenda kumpa kuweza kujua tabia za wachezaji, lakini pia kwenda kumpa kile ambacho alikuwa anakifikiria pengine katika msimu unaokuja atakwenda kuanza nacho. Kwa hiyo ni mchezo muhimu kwake kuweza kufanya utambuzi, lakini pia kwenda kuangalia mahusiano ya mchezaji mmoja na mwingine wanapokuwa kwenye kiwanja. Je, wanaweza kwenda kukopa na kwenda kufiti kwenye kile ambacho mwalimu anakuwa anakifikiria anakwenda kukitumia katika msimu unaokuja.
Mechi moja hii inaweza kutosha mwalimu kugundua hayo yote ambayo unayazungumza kwa wachezaji wake?
Huwezi kuyapata yote katika mechi moja, lakini mechi moja ndio inakwenda kutengeneza mwanzo wa yale ambayo ulikuwa unahitaji. Kwa hiyo kesho atakwenda atangamua baadhi ya vitu, na nafikiri watakuwa na mechi nyingine nyingi baadaye za majaribio, ndio taratibu ataendelea kutengeneza kile ambacho alikuwa na kimani, lakini lazima uweze kuanza, sababu nafikiri ndio itakuwa ni mechi yake ya kwanza yenye pressure, yenye mashabiki wengi, sababu ni kesho tegemea kuona takriban ya watu zaidi ya 60,000 kiwanjani na watu watakuwa ni wengi, lakini pia kuna timu ambayo ni bora. Kaizer wamekuja wasingetamani waje kupoteza, na bahati nzuri ya Yanga mbaya katika misimu hii yote miwili ambayo Yanga amekuwa akifanya matamasha yake ya karibuni amekuwa akipoteza. Mechi iliyopita ile msimu wa nyuma alifungwa na timu kutoka Zambia nakumbuka, nafikiri ilikuwa ni Zanaco. Mechi ya msimu uliopita akafungwa na Vipers. Kwa hiyo ni mechi ambazo zinakuwa zenye pressure, mechi ambazo zinakuwa zinakwenda kutoa kipimo halisi cha kile ambacho anakwenda kukiona katika msimu unaokuja. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mechi nzuri kwa mwalimu kuweza kuona ana kundi la namna gani na je wapo kwenye level gani ya kuweza kuelekea katika ushindani wa msimu unaokuja.
Kaizer ni timu kubwa barani Afrika kuizidi Yanga. Unaamini kitu gani ambacho kiliwavutia Kaizer kukubali kuja kucheza katika mechi ya kirafiki na katika tamasha la Mwananchi?
Kwenye siku za karibuni nafikiri miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa zikifanya vizuri katika soka la ndani kwa siku za karibuni, yani Tanzania inaweza kuwa ni nchi ya pili au tatu hata ya kwanza. Tumekuwa tuna utamaduni mzuri sana wa kuthamini ligi ya ndani tofauti na nchi nyingi za Kiafrika. Unaweza ukaona vibe, mashabiki wa Tanzania wamekuwa wako positive na timu zao. Wameweza kuona msimu uliopita huo mashindano ya kombe la shirikisho ambapo mashabiki walikuwa wanajitokeza viwanjani, ile vibe ya mashabiki ambayo inaonekana. Kwa hiyo timu nyingi zinapenda kuona kitu kama hiko. Kwa hiyo nafikiri Kaizer wameweza kuona, lakini kubwa zaidi Yanga kuingia hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, na yenyewe pia kiliweza kuwafanya waweze kuona ni timu ya namna gani ambayo kama ukwenda kujipima nayo unaweza kupata kitu. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao Yanga walikuwa wanawawania leo hii wako Kaizer. Kuna mtu kama Nanichi Wavilo, Yanga walikuwa wanamhitaji, ameenda Kaizer. Kwa wachezaji wengi wametoka ASEC Mimosa, timu nyingine ambayo walikuwa kwenye rank ya juu, bado nakuja Yanga. Kwa hiyo mafanikio ambayo Yanga wameyapata, lakini na ligi yetu imeendelea kuimarika na nguvu ya kiuchumi ambayo wanazo Simba na Yanga na Azam zinapelekea timu nyingine kuanza kutamani, wakiamini kwamba wakija watakwenda kupata kipimo halisi cha maandalizi ya msimu unaokuja.
Tukitoka kidogo nje ya siku ya Mwananchi ambayo ni kesho, Yanga ni kama vile wameanza upya kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka kwenye usajili. Hii tunaweza tukakosa ule mwendelezo ambao waliuanzisha msimu uliopita.
Nafikiri yote mawili yanawezekana. Unaweza ukakosa mwendelezo au ukaupata, itategemea na mwalimu anakuja na kitu gani. Sababu ukiangalia katika kikosi cha kwanza ambacho kilikuwa kinaanza, sehemu kubwa kimebakia. Sasa je, mwalimu aliyekuja ni mpya, atakwenda kukubali kuendana na mfumo wa mwalimu aliyoondoka? Atakwenda kuaccept wale ambao walikuwepo, au angetamani aweze kwenda kuanza na kitu kipya? Kwa hiyo kama atakwenda kutamani kuanza na kitu kipya, tegemea kwenda kupata kitu kipya, kwa sababu anaweza kwenda kufanya mabadiliko makubwa. Yanga wana wachezaji wengi ambao wana option nyingi. Tulikuwa tunaona kina Kibwana Shomari, wakina Dickson Job. Kwa hiyo mwalimu anaweza kaenda akavuruga kila kitu, akaenda kuanza kitu kipya, akiamini kwamba ndio watu ambao watakwenda kupata mafanikio. Kwa hiyo yote kwa yote, mtu ambaye anakwenda kujua kwamba atakwenda kuingia na kitu kipya au atakwenda kufanya mwendelezo ni yeye mwalimu, kutokana na approach ambayo atakwenda kuziandaa katika msimu unaokuja.
Amezungumza masuala mengi kweli kweli. Tuendelee kusubiri kile ambacho kitajiri hapo kesho. Bwana Kaizer wanaweza wakatibua shughuli ya Mwananchi ama wananchi wanaweza wakaendeleza furaha, nikimaanisha mpaka kwenye kupata magoli yale ambayo yanaweza kuwapa ushindi. Jina langu ni Teddy Tino, endelea kuifuatilia Kishamba TV.